Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Nikope lenu sikio kwa dakika chache niwaelezee yale ambayo yanazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, nikope zenu dakika chache. One of the things ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni picha ambazo zinazidi kuenezwa za magari ambayo yaliweza kuwasomba wananchi kuhudhuria hafla yake Rais William Ruto upande wa Uasin Gishu County. So, Rais Ruto siku ya Alhamisi tarehe 9 mwezi wa Januari mwaka 2025 alianza hafla yake ya siku tatu eneo la Rift Valley baada ya ndugu zetu dada zetu upande wa Rift Valley kulia kwamba William Ruto amekuwa akitembea Nyanza, Luo Nyanza, mahala ambapo anapeleka maendeleo, anaenda Coast mahala ambapo anapeleka maendeleo, lakini eneo la Rift Valley anapeleka interdenomination services za kanisa peke yake. So picha zikaweza kutolewa jinsi ambavyo unaona hapo. Hi Nyakundi, this is how they ferried people to Moi's Bridge to see Kasongo. Nimekueleza kwamba Rais Ruto yuko upande wa Uasin Gishu. Basi ya kwanza ambayo iliweza kuleta watu inaitwa Moi's Bridge Boys High School. Unaona hayo magari hapo ni mengi. Tuko na Kamoiywa Secondary School, tuko na Saisi Wabuge Boys High School, tuko na basi nyingine hapo ambayo ikuweza kuonekana vizuri, lakini in short tumeweza kuona ni magari mengi sana ambayo yaliweza kuleta wananchi. What is the reason as to why William Ruto ameweza kuamua mpaka nyumbani kwake Rift Valley lazima aweze kuleta wananchi wakuje kumsikiliza? Number one, William Ruto ameweza kugundua kwamba even his own backyard Rift Valley imeweza kumkataa. Kwa sababu gani? No development ambayo ameweza kupeleka pale because of fake projects. Ni mambo mengi ambayo aliweza kuambia wananchi wa Rift Valley kwamba atawafanyia, hajaweza kufanya. So wananchi wengi walikuwa wamekasirika, maybe wataenda kupewa ahadi za uongo, and that is the reason as to why hawakuenda. So ile timu ya William Ruto akina Oscar Sudi, koti moja governor wa county ya Uasin Gishu walipoweza kugundua kwamba wananchi wengi hawataweza kufika kwenye mikutano ya Rais William Ruto, wakaamua kwamba wanawalipa wananchi, wanawasomba wananchi, wanawaleta kwenye mkutano wa Rais Ruto ili ule mkutano uweze kuonekana ukiwa na wananchi wengi. You know, politics is all about numbers. Wananchi wakiwa wengi, jina lako linazidi kuenea kwamba wewe hata kana kwamba wanakupiga vita kwenye mitandao ya kijamii, bado you can pull a large crowd of people to your meetings. So President Ruto hakukuwa anataka embarrassment. Akapea mkarabati pesa hapa na pale, akawaleta wananchi. These are paid people. Mtu aweza akaingia kwa gari aende kuona Kasongo aache kazi yake. Walipewa 500, 1000 hapo waingilie kwa nyumba, wakaenda kumsikiliza ili kuweza kuleta large crowd katika mikutano ya Rais Ruto. Mambo kama vile there is no employment for youths. That is another reason as to why wananchi wangefika kwenye ule mkutano. Meaning eneo lake Rais Ruto wameweza kumkataa. Eneo la Rift Valley wameweza kumkataa Rais Ruto. Ukitaka kuamini kwamba eneo la Rift Valley wameweza kumkataa Rais Ruto, kumbuka last year December around date 23, 24 there, our good brothers and sisters from Kalenjin land, they had what we call Korom Festival upande wa Eldoret. Wakamwalika Onesimus Kipchumba Murkomen kwenda kuzungumza. But as soon as Kipchumba Murkomen alianza kuzungumza, Alipigiwa kelele akafukuzwa. Onesimus Kipchumba Murkomen akaona aibu akaachana na Mike. Ishara kwamba serikali ya Bwana Ruto hata nyumbani kwao imekataliwa. That is the other reason ambayo iliweza kusababisha William Ruto na wakishirikiana na mkarabati ambaye anaitwa Oscar Sudi wakaamua kuleta watu wakuje kumsikiliza. Kama uamini kwamba Kipchumba Murkomen alipigiwa kelele upande wa Eldoret, here is the tape.
I want to say congratulations to DJ Jafo. As a ministry, we have supported you and we are very proud of what you are doing. And as a ministry, we will continue putting something to make sure that you succeed. Asanteni sana and may God bless you. Thank you very much.
Haya, DJ, DJ, DJ.
Another story ambayo inazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, wapenzi watazamaji, ni Rais Ruto akizungumza upande wa Uasin Gishu kwamba yeye kufika sasa hivi hajaweza kuona mtu ambaye atampea changamoto kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Meaning William Ruto anasema kwamba hata Fred Matiang'i aweze kujitokeza, Wakenya wampigie kura, hataweza kushinda. Hata Kalonzo Musyoka aweze kujitokeza, wananchi wampigie kura, hataweza kumshinda. Hata Rigathi Gachagua aweze kumuunga maybe Okiya Omtatah mkono, George Natembeya mkono, Eugene Wamalwa mkono, hataweza kumshinda William Ruto. But let me tell you, ladies and gentlemen, William Ruto knows the fact that wananchi hawamtaki. Kitu ambacho anauza ni uongo, ni ukora. He is selling propaganda to Kenyans. And those are the propaganda like this.
Na mimi nawauliza viongozi wenzangu, tafadhali tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Mambo ya siasa itafika siku yake, hakuna haja ya kutishana. Sijui kama tunaelewana. Vitisho baridi haina maana. Tuko pamoja? Siku ya siasa ikifika, kila mtu akuje na mambo yake. Mimi nitakuja hapa na mambo ya kilimo. Mimi nitakuja hapa na mambo ya universal health coverage. Mimi nitakuja hapa na mambo ya kuunganisha stima. Mimi nitakuja hapa na mambo ya kujenga barabara. Mimi nitakuja hapa na program ya housing. Wale wengine wajipange, wasikuwe tu wanaongea hewa hapa. Kufikia saa hizi, competition is between me and my track record. Hawa competitors wengine sijawaona wako wapi? Ama namna gani? Tuko pamoja ama tuko pamoja?
Sasa President Ruto anasema kwamba atakuja na track record. What are his track record ambazo ameweza kufanya, ama ni kazi gani hizi ambazo ameweza kufanya ambazo anasema kwamba atakuja kuzionyesha kuelekea kwa wananchi ndiposa waweze kumchagua? Mimi sijaweza kuona kazi. Maybe kazi ambayo ameweza kufanya, number one, extrajudicial killings. Gen Z wameuawa. Uliona 2024 kipindi ambapo walikuwa wanaandamana wakikataa kitu ambacho kinaitwa finance bill. Maybe those are his track records. Wananchi wameuawa chini ya utawala wake. Gen Z wameuawa wengi. Number two, failed SHA implementation. Wananchi wengi wameteseka mahospitalini, hawapati matibabu kwa sababu bima ya afya imeweza kufeli. Hiyo ndio track record yake. Track record yake nyingine ni abductions. Wale ambao wanapingana naye wanakuwa abducted. That is his track record. Track record nyingine ambayo ako nayo ni ya misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money. Track record nyingine ni corruption, pesa zinapotea. Ladies and gentlemen, over borrowing. Hiyo ndio track record ya William Ruto. Track record ya William Ruto nyingine ambaye anatuambia atakuja kuweka kwa meza wananchi waweze kuamua ni dictatorship. Mara anatulazimisha sijui ng'ombe zikuje kuchanjwa. By the way, alipeleka yale maneno ya kuchanja ng'ombe wapi? Wakenya walikataa akaacha.
Ama vipi? Anyway, hayo ndio nimeweza kuyaona wapenzi watazamaji kwenye mitandao ya kijamii. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.